Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hiyo. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Lindi kuchele. Mheshimiwa Godfrey Zambi, mkuu wa mkoa wa Lindi, Profesa Odias Mabula, mkurugenzi mkuu Makumbusho ya Taifa, Bi Rehema Madenge, katibu tawala mkoa wa Lindi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, mstahiki meya manispaa ya Lindi, Mheshimiwa balozi wa Morocco nchini na Mheshimiwa naibu balozi wa nchi jirani ya Kenya na mwanachama mwenzetu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, wakuu wa idara na taasisi za serikali na binafsi, naomba vile vile nitambue uwepo wa wazee wetu wawili ambao mchango wao adhimu katika ujenzi wa taifa letu utabaki kwenye kumbukumbu zetu, mzee wetu Meja Jenerali na mkuu wa mkoa mstaafu Kalembo, na vile vile Captain mstaafu Igola ambaye ameacha alama nyingi za uongozi uliotukuka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi na sisi wengine. Nimefurahi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuwaona viongozi wenzako wote katika mkoa umejumuika nao hapa, wakiwemo wakuu wote wa wilaya, wenye viti wa halmashauri, maafisa tawala pamoja na rasi wetu yuko hapa. Wote mna majukumu mengi, lakini kwa vile mnathamini utamaduni wetu, mko hapa kuishi falsafa ya baba wetu wa taifa Mwalimu Nyerere kuhusu utamaduni, kwamba ni kielelezo cha uhai na utashi wa taifa. Hivyo taifa lisilo na utamaduni wake ni sawa na taifa mfu. Mmekuja kutushuhudia wana Dar es Salaam kuwa Lindi ni hai, Tanzania ni hai. Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wananchi, nimefarijika katika kunong'ona nong'ona hapa na mtendaji wetu mkuu wa Makumbusho ya Taifa kwamba hili ni tamasha nafikiri la 21 na toka utaratibu uanzishwe mwaka 1994 na Wagogo walipofanya onyesho lao la kwanza hapa, wakafuatia Wazaramo mwezi Julai mwaka 95, Wangoni mwaka 96, Wachaga mwaka 96 huo huo, Wahaya na Wanyambo mwaka 98, Wamasai mwaka 98, Wanyakyusa mwaka 99, Wamakua, Wayao mwaka 99 vile vile, Waha walikuwa hapa mwaka 2000, Wasambaa, Wadigo, Wasegeju, Wazigua walikuwa hapa mwaka 2001, na Wasukuma nao walikuwa mwaka 2001 hapa mwezi Septemba, Wakwere, Wadoe mwaka 2002, Wamwera mwaka 2003, Wabena 2004, Wairaq 2004 vile vile, Wakelewe 2008, Wahangaza na Washubi 2009, Wanyambo 2011, Wafipa na Wapimbwe 2011. Mwaka 2016 jamii ya Wanyasa ilifanya tamasha lao hapa. Sote tunajua kuwa nchi yetu ina utajiri wa uanuwai wa utamaduni, kwani tuna makabila zaidi ya 120 yakiwa na tamaduni tofauti tofauti. Pamoja na hali hiyo, Watanzania tuna mshikamano kitaifa usio na mfano unaotokana na misingi imara ya utaifa tuliyojijengea na lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Misingi hii hatuna budi Watanzania kuidumisha na kuiendeleza. Waheshimiwa viongozi na wananchi, Wenzangu, nataka kuhakikishia kuwa wizara yangu itaendelea kuunga mkono jitihada za wadau wa sekta ya utamaduni nchini wanaojishughulisha na kukuza, kulinda na kuendeleza urithi wa utamaduni wetu. Ikumbuke kuwa kazi ya kulinda na kuendeleza urithi wa utamaduni wetu ni jukumu la jamii nzima bila kujali eneo, umri, rangi wala ukanda. Sera ya utamaduni ya mwaka 97 kifungu cha 5.1.1 kinasisitiza kuwa kazi ya kulinda na kuendeleza urithi wetu wa utamaduni ni jukumu la jamii nzima na litasimamiwa na serikali. Sisi sote kwa pamoja tuna wajibu wa kujivunia, tuna wajibu wa kulinda na tuna wajibu wa kuhifadhi na kuendeleza urithi wa utamaduni wetu. Natoa rai kwa jamii zingine kuiga mfano kwenu katika kusherehekea urithi wa utamaduni wao kama mlivyofanya hivi leo Wanalindi. Lakini vile vile niwape hongera Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maendeleo ya michezo. Taarifa yako imenifurahisha sana, na nchi nzima inatambua kazi kubwa mlioifanya wilayani Ruangwa ya kujenga uwanja wa kisasa wa mchezo wa Majaliwa, Majaliwa Stadium. Waheshimiwa viongozi na wananchi, kwa kweli leo sio siku ya hotuba tu, ni siku pia ya kuona na kufurahia. Kwa hiyo ningependa nifupishe hotuba yangu kwa kusisitiza umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii na kujituma, kwani hicho ndio kiini cha utamaduni wetu. Pia kufanya kazi ni kipaumbele cha serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Tutumie dhana hii ya utamaduni kujikwamua kiuchumi na kujipatia maendeleo. Baada ya kusema maneno haya machache, natamka rasmi kuwa Tamasha la Utamaduni na Sanaa la Mkoa wa Lindi limezinduliwa. Asanteni sana.
Tumie fursa hii kwa ajili ya hotuba yetu hiyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.